Wageni
We have enough time to welcome our guests.
muda wa kutosha.
Enough time
Tukiwa na muda mwingine wa kuingia ndani,
when we be inside this building.
lakini tunaenda kufanya machache tu.
And for now, we are going just to be brief.
Basi tuko pamoja na kiongozi wetu mzazi, kiongozi wa kanisa letu Light Mission Pentecostal Church
We have our leader, our parents, the leader of Light Mission Pentecostal Church in the United States.
hapa Amerika, na tunafurahi kumuona angali mzima,
And we are pleased to see him.
na tukiona anafurahi,
And we see that he is smiling.
anameremeta. Mungu anaendelea kumtia nguvu,
And God continues
Mungu anaendelea kumpaka mafuta,
to oil him.
mafuta naonekana.
For him.
Haleluya! Je, tumpokee?
Let
Tunamuomba asogee kidogo hapa na tunyoshe mikono tumpokee.
we and let us wave our hands.
Tumpokee katika jina la
Welcome in the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda wa kupokea wageni,
For this time to welcome our guests.
na tutakaribisha na mchungaji Sarko
Pastor Sarkombo will translate.
amsaidie kwa translation. Karibu sana mchungaji.
Welcome.
Asante.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tunajisikia kufurahia muda huu
We are so happy for this time.
na nina imani kwamba wote wamefika wanafurahia.
And I believe everybody who's here is happy.
Tumeita watu kutoka mahali mbalimbali,
We called people from different parts of the U.S.,
hata na viongozi wa hapa Mobile, Alabama.
even leaders from Mobile, Alabama.
Baadhi wametuma nyaraka,
Some of them sent delegates,
lakini tunaona na wengine waliotupokea hapa kama vile wakimbizi wako.
but we can saw other people who receive us as refugees.
Kwa hiyo Bwana wetu asifiwe, na tutakwenda kuwakaribisha kwa ndani,
Praise the Lord. And we want to welcome everybody inside.
lakini hapa tujisikie kwamba ni kwetu.
But let us feel home.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni pahali pa Mungu.
This is God's place.
Hapa hakuna nafasi ya mtu hata mmoja,
It doesn't belong to anybody.
ni nafasi ya Mungu peke yake.
It's God's place.
Kwa hiyo tufurahie kwamba tuko hapa, tusubirie baraka za Bwana hapa hapa,
And let us be happy because we are here. And let us receive the blessing of God at this place.
na tutafanya tunaimba,
And we will sing.
tunazunguka nyumba mara tatu
We will go around the building 3 times.
kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, in the name of the Son.
Alafu tutafanya taratibu,
And then we will check the program.
tutakwenda kukata kitepe na tunaingia ndani, mnafurahia ndani.
We will cut the ribbon and we will enter inside.
Na ndio pale tutakwenda kukaribishana polepole.
And that's where we will have to welcome everybody slowly, slowly.
Bwana wabariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Hapo huduma ni kwako.
We finish there and let's give back the program.
Na tutakwenda hivi.
We will do like this.
Wale wageni wetu kwanza wafike hapa waliotoka mahali pengine.
We'll welcome first our guests who came from outside.
Hawa ametoka Afrika
They came from Africa. Amen.
na mwingine ametoka Canada
And another one came from Canada.
na mwingine kutoka Afrika Kanakuya.
And there is somebody else from Africa who will be here tonight.
Kwa hiyo tutakwenda mbele
And now they will be in the front.
na Wachungaji watatufuata
And pastors will follow.
na wale ambao wanatoa makoras wanatufuata
And those the singer, the choir will follow, and everybody else will be behind.
na wengine tunafuatana na tutazunguka zunguka katikati ya nyumba mara tatu.
And we will go around the building 3 times.
Na kama kabla hatujaweza kufanya chochote kile,
And before we can do anything,
acha tutangulize Mungu.
let us begin by put God first.
Tusikie kaneno la Mungu kwa muda kidogo
We have to hear the word of God for just few time.
ambao itazungumziwa na mgeni wetu.
It will be